Namna baada ya kuapishwa kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, kiunzi kinachofuatia sasa ni uteuzi wa mawaziri watakaofanya kazi chini ya serikali yao kutimiza ahadi walizotoa kwa wapiga kura. Maswali yanaibuka kuhusu ni nani watakaopendekezwa na Rais William Ruto kama mawaziri chini ya serikali yake. Je, atafuata mkondo wa mtangulizi wake Rais Kenyatta kuwateua wasomi au atawatunuku wandani wake wa kisiasa? Na vipi kuhusu mkataba aliotia sahihi na akina mama kuhusu kuwapa 50% ya nafasi katika baraza la mawaziri? Mwanahabari wetu Melita Oletenges anachanganua masuala haya.
Kibarua kinachofuatia kwa Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ni kubuni baraza la mawaziri litakalokuwa uti wa mgongo wa kutekeleza manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Ruto anatarajiwa kupendekeza mawaziri wasiozidi 22 kwa mujibu wa katiba.
Is it going to be about closeness only, or is it going to be about core competencies that can come to the bear to deliver not only his vision for the country, but also to deal with the harsh economic times we find ourselves in? Price of fuel, the war in Ukraine, the lack of grain in the world. Tanzania has just put an embargo on grain coming to Kenya. So these particular issues require people with a particular skill set and not just cronies. So that is going to be the mathematics that he has to do.
Kwa mujibu wa katiba vilevile, waziri hataruhusiwa kushikilia wadhifa wa mbunge, na hivyo iwapo Ruto atawapendekeza wajumbe waliochaguliwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, basi watalazimika kujiuzulu na uchaguzi mdogo kufanywa katika maeneo bunge yao. Kigezo kingine muhimu kwa Ruto ni kuhakikisha kwamba vyama tanzu katika Kenya Kwanza vinapata mgao wao serikalini. Tayari Ford Kenya na PA wamepewa vyeo vya maspika na mabunge ya kitaifa na seneti mtawalia.
She's the constant wind that fills my sail. Oh.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anatarajiwa kuchukua wadhifa wa mkuu wa baraza la mawaziri. Na japo sio wazi kwa sasa Ruto atampendekeza nani kuongoza wizara ipi, baadhi ya viongozi walio na ukuruba naye ni pamoja na aliyekuwa spika wa bunge Justin Muturi, aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, kinara wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua, aliyekuwa mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mbunge wa Kandara Alice Wahome na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale. Ruto pia alitia sahihi mkataba na wanawake mnamo Juni mwaka huu na kudai kuwa atawapa 50% ya vyeo ndani ya baraza la mawaziri.
If we achieve 50% parity in cabinet, it will be a record-breaking cabinet. It has never been done before. Are there enough women to actually take such positions? Yes, there are. There are many competent women who are running very many organizations across the globe, but there are not very many women in Kenyan politics. That's the difference. So a lot of people are wondering, where is he going to get these ladies if they are not in politics? So that is the key question.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliwateua mawaziri wasomi mwanzoni mwa utawala wake mwaka 2013, wakati huo akigawana nyadhifa papa kwa papa na naibu wake William Ruto. Hata hivyo, rais alifanya mabadiliko ya mara kwa mara katika miaka iliyofuatia. Je, Rais Ruto atatoa nafasi za wandani wa naibu wake Rigathi Gachagua alivyopewa na Kenyatta mwanzoni mwa utawala wao?
So cooperatives is very, very critical, and I think it's about time. It's not that it didn't exist before, it's that now it's a stand-alone ministry. The other one is diaspora matters. Diaspora matters is very interesting because there are two ways of looking at it. Number one is the issue of how our people are treated outside this country, especially most famously in Arabian countries. Who takes care of them when they are being abused or mistreated out there? Who's going to take care of them? But also the other side is these people contribute through remittances billions of shillings every month to this country, and who then makes sure that these resources continue to flow.
Muungano wa Kenya Kwanza unatarajiwa kufanya mkutano Naivasha wikendi hii Kujadili masuala haya na kuibuka na mapendekezo kwa rais. Melita Oletenges, NTV.